A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapendwa wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 12 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma zayyinni fihi bisitri wal afaf. E Mwenyezi Mungu, nipambe kwa sitara na utawa. Wasturni fihi bilibasi alqunu'i walkafaf, nipambe kwa vazi la ukinaifu na utoshekevu. Wahmilni fihi ala aladli walinsaf, unielekeze kwenye uadilifu na insaf. Waaminni fihi min kulli ma akhaf, na unisalimishe dhidi ya kila ninachohofia. Bi'ismatika ya ismatal khaifin, kwa kinga yako ewe uliye kinga ya wenye hofu. Dua hii inatupa mafunzo kama ifuatavyo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, zayyinni fihi, nipambe ndani ya siku hii, nipambe ndani ya mwezi huu, bali nipambe ndani ya umri wangu, bisitri wal afafi, kwa sitara na utawa. Asitri hapa ni ile hali ya kujikinga, ya kujiwekea kama pazia, pazia ambayo inakuepusha wewe kufanya yale ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho unakuwa upande mmoja na yale maasi yanakuwa upande mwingine, na hapa katikati kuna sitara ambayo inakuepusha wewe kuweza kuwasiliana na yale maasi. Kwa hiyo katika mwezi kama huu, katika siku kama hii, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie au atupambe kwa sitara ya aina hiyo, sitara ambayo inatuzuia kuweza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Asitri wal afafi, na utawa. Tunaposema utawa, hali iliyokuwa kawaida watu wanafahamu watawa ni wenye kuishi katika hali kama ipi. Wanajiepusha yale ambayo kimsingi watu wa kawaida wanaendelea kuyafanya katika njia ambayo ni ya halali. Wanajinyima yale ambayo kimsingi ni rahisi au kwao yanaruhusiwa kuyafanya. Wanajitenga na yale ambayo watu wa kawaida hawana makosa kuwa karibu nayo. Huu ni utawa, na utawa unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, pale ambapo yale ambayo yalikuwa ni ya halali yanakuwa hayaruhusiwi kuyafanya, pamoja na kwamba katika miezi mingine ni jambo ambalo ukilifanya hauna dhambi yote. Yale ambayo yalikuwa ni halali yanakuwa ni haram. Lakini haya yote ni kwa sababu ya kuiwezesha nafsi, kuilea katika mazingira ya kuiambia hapana, sio kila kitu ambacho unachokitaka nitakupa leo, hata yale ambayo ni ruhusa kupewa leo sikupi. Nikishajifunza katika mazingira kama hayo, kuiambia nafsi yangu kwamba sikupi yale halali, basi nitakuwa na nguvu juu ya nafsi yangu kuinyima yale ambayo ni ya haramu. Kwa hiyo kutokana kuinyima nafsi ya halali, tunapata nguvu ya kuinyima ile nafsi yale ya haramu ambayo nafsi inatuamrisha kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu katika dua kama hii atupambe na hali hiyo ya afaf, utawa, ambayo ndiyo ukamilifu wa hali ya juu wa zile saumu tunazozifunga na yale matendo tunayofanya katika mwezi huu wa Ramadhani hasa na katika miezi mingine amma. Wasturni fihi bilibasi alqunu'i walkafaf, na unipambe au unistiri ndani ya mwezi huu, ndani ya siku hii, ndani ya siku zijazo mathalan, na vazi la ukinaifu, na vazi la kukinai. Katika hadithi ya Mtume inasema, azza man qanaa wa dhalla man tamaa, ametukuka yule ambaye ni mwenye kukinai. Kukinai Sio ile hali ya kutokuwa na jambo, hapana. Kukinai ni ile hali jambo una haja nalo lakini hulitaki tu. Jambo linaweza kuja upande wako lakini hutaki lije. Wakati ambapo mmoja miongoni mwa walio karibu yako wenye ukimbilia sehemu zile yale ya mambo ambayo anayataka, wewe huna haja nayo. Jirani yako ana magari matatu, wewe huna hata baskeli, lakini bado unatosheka na hali yako ile, kutembea kwa mguu mathalan, huko ni ukinai. Pamoja na kwamba unaweza kujitahidi kuweza kuwa kama jirani yako, lakini unaona kwamba haya, nikiwa na magari matatu, manne, matano, haya mwisho ni nini? Unaona kwamba hakuna haja ya kuongeza mambo 20, 30 wakati ili moja linanitosha. Nyumba yako ina viti viwili mathalan, ya jirani yako imejaa sofa set na kila kitu. Vile viti viwili vya mbao vinakutosha kiasi ambacho unaona kwamba hivi viti viwili vinanitosha, sina haja ya kuwa na masofa set ambayo kimsingi sitowakalia mathalan. Hiyo inaitwa kukinai. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan au katika siku kama hii ya 12 kuweza kuwa na vazi la kukinai, kwani kukinai wakati mwingine kunamfanya mtu anaonekana ni mwenye kutosheleza, amejitosheleza pamoja na kwamba ni mwenye kuwa na shida. Vile vile walkafaf. Alkafaf ni ile hali ya kujiepusha na yale ambayo sio ya kwako. Jambo ambalo si la kwako unakuwa mbali nalo. Kitu ambacho si chako unajiepusha nacho. Hali ambayo si ya kwako unajiepusha nayo. Hii inaitwa alkafaf. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu au katika siku kama hii kuwa na hali kama hiyo, au kuvishwa vazi au kupambwa pambo la sifa hizi mbili ambazo ni kukinai na kutosheka. Wahmilni fihi ala al-adli wal-insaf, na unielekeze ndani ya siku hii na ndani ya mwezi huu kwenye uadilifu na insaf. Kuna tofauti gani baina ya uadilifu na insaf? Taarifa haraka haraka ya uadilifu ni kukipa kila kitu haki yake na kukiweka kila kitu nafasi yake. Ama insaf ni kutokuwa upande wa kulia au upande wa kushoto, unakuwa kati na kati, sio mwenye kupendelea huku wala kule. Kwa hiyo unakuta ile hali ya uadilifu, kila chenye kuwa na haki kinapewa haki yake kutoka kwako, na kila chenye kuhitaji kuwa sehemu fulani kinapelekwa sehemu hiyo kutoka kwako. Na insaf ni ile hali ya kutoelemea upande mmoja na ukaacha upande mwingine, ukawa ni kati na kati, hasa pale ambapo inahitajia kuwa katika sehemu mbili ambazo ama zinapingana ama zinahitaji mtazamo wako. Wa aminni fihi min kulli ma akhaf, na unisalimishe dhidi ya kila ninachokihofia, niwe katika amani katika kila jambo ambalo ninalohofia, katika nafsi yangu, kwa mali yangu, kwa roho yangu, katika dini yangu, katika usalama wangu, katika familia yangu. Mwenyezi Mungu niwe katika amani katika jambo hilo ambalo ninalolihofia. Nitafanya hivyo, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba hivyo, biasmatika ya ismatal khaifin, ninakuomba hayo yote kutokana na kinga ambayo uliokuwa nayo, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wewe ni ya ismatal khaifin, wewe ndiye kinga ya wenye kuhofu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.